Kutokea jijini Arusha, huu ni mtaa wa Nairobi Shine, maeneo ya Ngusero jijini Arusha, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangazia ajali inayohusisha gari aina ya Hiace yenye usajili namba T488 DTG inayomilikiwa na shule ya Teresa Nuzo School, ambayo majira ya jioni wakati inawatoa wanafunzi shuleni na kuwapeleka katika mitaa mbalimbali wanapoishi, wakiwa maeneo haya ya Nairobi Shine, wakati dereva akipaki upande wa kulia. Dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda alikuwa na mwendo akaigonga gari hiyo upande wa kushoto, kama hapa inavyoelezwa na patroni wa shule hiyo aliyekuwa kwenye gari hilo, ambaye anaeleza kwamba wanafunzi watano wamejeruhiwa na wamekimbizwa hospitali, huku dereva wa gari hiyo akishushiwa kipigo na madereva wa bodaboda ambao walidhania mwenzao aliyegongwa akiwa anaendesha pikipiki amefariki. Lakini pia tutasikiliza mashuhuda ambao pia wanaeleza na kukemea tabia ya madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda kuendesha vyombo hivi vya moto kwa mwendo kasi bila kufuata sheria za barabarani.
Jina langu naitwa Isaya. Ni patron wa kutoka Teresa Nuzo. Wakati tunaingia hapa Nairobi Shine Corner Supermarket, tunaingia hapa ndani kukata kona kurudi tulikotoka. Tuliwasha indicator kuingia ndani, kuingia kulia. Kuna bajaji mbele yetu limuwashia tochi ya kuashiria kwamba asimame apunguze mwendo tuingie hapa. Kumbuka tumeshawasha asadi tunaingia hapa. Lakini kuna toyo ikaja baada ya hiyo bajaji kusimama kutupisha tuingie, toyo ikaja kwa mwendo wa kasi akatuparamia upande wa ubavu. Ndio kilichotokea, lakini watoto hawajaumia sana, baadhi yao walichomwa tu na vioo.
Hebu tuambie gari ilikuwa ina abiria na wanafunzi wangapi?
Na ilikuwa na wanafunzi wangapi?
Wanafunzi walikuwa wachache sana,
Eh?
Wangapi?
walikuwa kama 10 na
Katika hao 10 wangapi wamepelekwa hospitali na wangapi wamekabidhiwa kwa wazazi wao?
waliokabidhiwa kwa wazazi wao. Wengine bado tunawapeleka kwa wazazi wao, tumewafaulisha kwenye gari nyingine.
Wangapi?
Tunaambia wanafunzi 6 wamepelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kuangalia watoto wao. Eh?
Wako hapo zahanati baadhi,
Yaani elezea kwamba baada ya hii ajali wana
Wanafunzi wangapi kwa idadi? Ni 6 au 5?
wako watano
sasa
Wako 5.
ndio.
elezea yani kwamba
Wamepata madhara gani hadi wameenda hospitali?
Baadhi walichomwa choma na vioo. Ni vioo tu imewaumiza. Hamna aliyopata majeraha makubwa. Yes.
Na katika kuchomwa kwao na vioo vimewaathiri maeneo gani ya mwili yao?
Baadhi yao ni mikono tu. Mwingine kichwa, lakini sio majeraha makubwa. Yes.
Lakini wanatoka damu.
hebu tuambie huyo watoyo ameenda wapi baada ya kusababisha ajali?
Wanatoka damu. Watoe yuko hapo pia zahanati anapatiwa matibabu.
Pikipiki
Naye kaumia.
Naye kaumia.
kwa wapi?
Pikipiki yake
Pikipiki mimi wakati naokoa watoto sijapata kujua pikipiki iko sehemu gani, lakini maadamu mwenye pikipiki huko sioni kama kuna tatizo.
huku kubonyea kwa gari ni pikipiki na pikipiki.
Imepigwa ubavu na pikipiki.
Okay.
Yes.
Kwa hata hivi vioo kuangukia ndani ni kishindo cha pikipiki.
Ni kishindo, sio kwamba ni kitu kingine, ni kishindo.
Sasa shule yenu imechukua hatua gani za haraka hadi hivi sasa?
Mpaka sasa baadhi ya watoto wamechukuliwa, wanaenda wamepelekwa kwa wazazi wao, ambao wale ambao hawajaumia, wengine wako ndio nimewaambia wako zahanati hivyo. Na wale ambao hawajaumia kabisa, gari nyingine imekuja kuwachukua.
Okay.
Yes.
Na katika hili sasa unashauri kitu gani kifanyike? Maana ulikuwa kwenye ajali. Kitu gani ambacho unashauri wakati mwingine hizi ajali zisitokee?
Kitu moja nawaomba sana ndugu zangu.
Unapokutana na
Hebu angalie ndugu zangu wa pikipiki. Kwa upendo tu, kwa upendo sana. Kwa upendo sana. Hebu tujitahidi. Pikipiki ni chombo cha biashara, ni kazi kama kazi nyingine, lakini tujitahidi. Tuendeshe kwa tahadhari. Tuendeshe kwa tahadhari. Hawa watoto wetu wengi wanavuka barabarani, unapoona gari nyingine imesimama, hebu chukua tahadhari. Hii kwani gari imesimama? Pengine kuna watoto wanavuka, kuna watu wazima wanavuka, kuna sisi kama hapa tunavuka.
na dereva wako yuko wapi?
Dereva yuko hapa zahanati pia. Amepata huyu ameumizwa na watu wengine kwa kupigwa.
Naye ameumia. Dereva wa gari.
Yaani hebu elezea baada ya ajali kutokea.
Kwa nini walimpiga huyo dereva?
Mimi hilo siwezi kujua sana kwa sababu nilikuwa na bezi sana kuwaokoa watoto kwa sababu walipata mshtuko. Sasa nilikuwa nawaokoa kuwakusanya sehemu moja ili nipate Njia ya kuwasaidia kwa pamoja.
Kwa hali ya dereva ilikuwaje? Watu walihisi amesababisha ajali kwa uzembe au ilikuwaje? Na ameumia sehemu gani dereva hii gari?
Dereva ameumizwa tu mdomo, nimeona. Maana nimeenda pale zahanati, nimeona ameumia mdomo kidogo, lakini kwa majeraha ya kawaida hapa ndani sijaona nimemuuliza akasema hajapata tatizo. Sijapata kujua, lakini
Ni wananchi.
ameshambuliwa. Amefanya uzembe. Kwa mimi niliyoona, na nilikuwa kwenye gari, nilikwambia mimi ni patron, nilikuwa nao. Nilikuwa kwenye hii gari. Nilikuwa siti ya hapa mbele. Katikati, sio mbele ya gari, katikati ya gari. So nimeona kilichotokea. Yes.
Na mwisho kabisa, labda shule imeshawasiliana na watoto hao, na je, watoto wote wazazi wao wana taarifa?
Wazazi wana taarifa na watoto wako sehemu salama. Yes.
Pendo Emmanuel kutoka Sombetini Arusha.
Kimetokea nini hapa?
Ajali imetokea baina ya basi la wanafunzi wa shule ya Paloti na dereva Toyo.
Ilikuwaje hadi ukawa nayo?
Sisi tulisikia tu kelele za toyo na gari.
Na kwenye haisi, yani nani alimgonga mwenzake kati ya Toyo na haisi?
Kwa kweli kuhusu kujua kwamba nani aliyemgonga wenzake katika ajali hatuwezi kuitambua, manake gari toyo na gari zilikuwa zote katika mwendo kasi, lakini gari la shule haikuwa kwenye mwendo kasi mkubwa, toyo ndio ilikuwa katika mwendo kasi.
Baada ya kuona hiyo ajali nyinyi mkachukua hatua gani?
Baada ya kuona ajali nilikuwa naparua vichwa vya kuku miguu na firigisi, nikakimbia kwenda kudaka wanafunzi wawili dirishani.
Walikuwa wananing'inia, walikuwa wanataka watokee dirishani.
Walikuwa wanataka kutokea dirishani na wenge la kukimbia. Nikawachukua wawili nikawaweka pale kwenye majani. Ndio.
Wengine?
Wengine wakatolewa hapo mlangoni baada ya gari kusimama, dereva wa aisi akatolewa, naye sijajua kitu alichofanyiwa na baadhi ya wananchi, ila niliangalia tu nikaona kwamba vile mbona kama vile naye dereva toyo amefloti. Nikajua kama vile dereva toyo amefariki, kumbe alikuwa amezimia, amefloti.
Inaelezwa kwamba dereva pia amepigwa hiyo basi.
Ndiyo, sasa hatukujajua kwamba amepigwa kati ni uzembe wa dereva, hatujajua kwamba ni uzembe wa dereva toyo au ni dereva wa gari la shule. Ndiyo.
Na watoto waliumia, labda walikuwa kwenye haisi.
Wanafunzi walioumia ni wanafunzi zaidi ya watano, maana mimi nilishuhudia kwamba ni wanafunzi watano. Ndiyo, na
Walikuwa wameumia maeneo gani?
mmoja hapa kichwani, mwingine mkononi. Wakati naona kama vile ni vioo vya gari viliwaumiza. Ndiyo.
Wakakimbizwa wapi sasa?
Tumewakimbiza katika hospitali yetu ya zahanati iliyoko pale juu. Ndiyo.
Na hali ya dereva wa gari naye?
Hali ya dereva wa gari kwa kweli hatujajua anaendeleaje, kwa maana wananchi wenye hasira kali wamemkamata na kumpiga. Hatukujua sasa uzembe ulikuwa kati ya dereva, maanake mtu hawezi kuchukuliwa hivi hivi kupigwa. Hatujajua kwamba ni uzembe wa dereva, kwa maana mimi nilikuwa niko naendelea na shughuli zangu hapa. Ndio.
Na wanadai kwamba waliompiga ni watu wa BODABODA.
BODABODA walimpiga wakijua kwamba wamemuua BODABODA mwenzao, kwa sababu BODABODA alifloat hapo chini, tukajua kwamba amefariki, kumbe amezimia.
Kumbe amezimia.
Na mimi nilishtuka nikajua dereva ameshafariki.
Sasa wewe ulitazama ajali, wito wako ni upi?
Wito wangu ni kwamba wapunguze mwendo kasi wa kwenye magari na toyo.
Ameshambuliwa hiyo gari.
Kimsingi ni kwamba kama mnavyojua hawa madereva toyo, sijezani kama ni mikoa mingine, lakini kwa hapa nimeona kwamba madereva toyo wanakuwa wana ubabe, na dereva toyo hata kama akifanya kosa, wale madereva wengine hawataki kuangalia kosa ni nani kasababisha, kwa sababu gani, na ni nani ambaye anatakiwa kuwajibishwa. Wao wanavokuja wanakuja kama wahuni fulani, kama wavamizi, na ndio maana kama mmeona hapo toyo yenyewe iliyosababisha ajali hamjaikuta, wala huyo aliyesababisha ajali hamjamkuta. Maana yake wanakuja madereva wenzake, wanaichukua toyo, wanamchukua na mwenzao, wanaondoka naye na kukimbia naye. Na kama mnaangalia vizuri hizi toyo, zingine nyingi hazina plate number. Ndio maana tunasema hivi, jeshi la polisi litusaidie, kwa sababu kimsingi toyo ambayo imesajiliwa lazima itembee na plate number, ili inapofanya basi tukio lolote iweze kufahamika. Lakini wanatoa plate number na wanaruhusiwa kutembea, wanapita barabarani na hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Naomba tushirikiane kama Watanzania kuhakikisha kwamba basi Watu wanafata sheria, taratibu na kanuni ambazo zimewekwa barabarani ili kuokoa maisha ya watu.
Uzembe ulikuwa nani?
Uzembe ulikuwa ni wa dereva toyo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.